Wote katika Yanga msimu wametengeneza jezi mbovu, msimu jezi mbovu Yanga wametengeneza.
Mm.
Yaani kwamba Yanga wanajuta kwa nini wameachana na Ngoi mbunifu wao. Umeona bwana, maki kwa wanachokifanya msimu wa jana, yani sasa hivi ndio wamezidisha kabisa, yani kufanya vibaya.
Mm. Mm.
Jezi unatoa kama karatasi bwana. Umeona bwana, jezi inakuwa na nani, wao wametoa ufito wa kitenge wamekasia ujinga ujinga gani?
Mm.
Pia vile vile Yanga nao nawaambia wawe wabunifu kutengeneza nembo zao za vilabu.
Mm.
Sio wanakuwa wabunifu kutengeneza nembo za serikali.
Mm.
Wewe mwenge ukichapisha tu mtu wa kawaida unafungwa. Sasa siku ya siku wewe mwenge unaenda kuvaa jezi ya Yanga inakuwaje? Ile nembo ya serikali, umeona bwana. Kwa hiyo itakiwa Yanga wao wanatumia nembo za serikali. Waangalie nembo zingine wafanya. Mfano mfupi, sisi Simba Sport Club tulikuwa na Simba yule mzima, Simba dume. Kwa siku tumetengeneza Simba ambao wa kichwa tupu.
Mm.
Umeona bwana?
Mm.
Kwa hiyo bwana ndio hivyo ndugu yangu.
Kwa hiyo jezi ya kijani, njano, nyeusi hazijapendeza kweli?
Jezi kifupi msimu huu jezi hana Yanga. Ndio yale yale nimekwambia watu watasema jezi nzuri kwa ushabiki na kwa mapenzi.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini jezi tukiongea uhalisia, jezi msimu Yanga hana jezi nzuri. Yanga jezi zao msimu ni jezi mbovu.
Hakuna hata moja yani.
Hakuna jezi moja nzuri.
Hakuna ambaye ilikuvutia ile hata ile ya kijani.
Nimekwambiaje?
Mm.
Hakuna. Yaani naipongeza jezi Yanga ambao msimu uliopita huu walitengeneza jezi nzuri kuliko msimu hapa.
Mm.
Jezi Yanga hana jezi nzuri. Niamini ninavyokuambia mtangazaji.
Za Simba za mazoezi si umeziona lakini?
Sisi Simba hapa tarehe 27 ndo tutazindua jezi.
Mm.
Hapo Mlimani, hapo nani hapo Masaki, nani Bisrumo nini hapo ukumbi wa Masaki hapo tunazindua jezi.
Mm.
Sisi jezi kwanza zile za mazoezi tupu zimekuwa headline. Umeona bwana, zimekuwa headline Dar es Salaam, Tanzania nzima zimekuwa jezi tishio.
Mm. Ndio.
Umeona bwana? Kwa hiyo hata sisi jezi msimu tumepanga bei tunauza 45,000 nao wameiga.
Mm.
Maana waweza kukopi na kufest.
Mm.
Sisi tunauza 45,000 nao wanauza 45,000. Umeona bwana? Kwa hiyo sisi hata tukisema tunauza 20,000 nao wangeuza 20,000 hivyo hivyo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni wazee wa kukopi na kufest.
Ndio.
Umeona bwana?
Mm.
Lakini sio mbaya. Sisi tunatakia kila la heri, lakini jezi msimu Simba anazo jezi quality na jezi bomba. Na pia vile vile nimwambie nani huyu mdhamini wetu Jairuti ajitahidi sana kuzuia jezi fake mtaani zisiwe nyingi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo itakuwa inamchafua kwake yeye. Na sio mimi mwenyewe nitampa support kubwa sana ambao watengenezaji jezi fake.
Ndio.
Umeona bwana, nitamkemea hili swala. Kwa hiyo siku ya siku inakosesha uchumi wa vilabu. Umeona hiyo bwana anataka akitoa fedha yake apate naye faida, aizidi kuweka support Simba Sports Club.
Mm.
Jairuti jezi kajitahidi.
Ndio.
Tofauti na msimu yote Simba Sports Club, Simba msimu jezi tunayo.
Ndio. Mwisho kabisa Simba Day tarehe 10, alafu na Yanga wao wametangaza tarehe 12.
Ndio nimekwambia yani kifupi Yanga wakukopi na kwanza kwa tusikie sisi tarehe ngapi tunapanga ili nao wakopi na kufesti kama vile ninavyokuambia.
Mm.
Kwamba sio mbaya. Umeona bwana, sisi siku zote Simba Day yetu inakuwa headline Tanzania nzima. Yaani ndio siku ambayo ya mtoko kuhusu Simba Day.
Mm. Eh.
Kwa na sisi ndio wataalamu wa kubuni vitu. Sisi ndio wataalamu wa business. Umeona bwana?
Mm. Mm.
Sisi ni wabunifu namba moja nchi hii kuhusu mpira.
Ndio.
Kwa hiyo sio mbaya, ila sisi ndio tarehe 10 Simba Day.
Mm.
Kwa hiyo naambia wana Simba tuibukeni uwanjani kuisupport timu yetu, tukaangalia wachezaji wetu jinsi wanavyotambulishwa.
Mm. Mm. Kwa Simba wazee wa matamasha.
Sisi wazee wa tamasha, sisi wazee wa tamasha tunatisha.
Mm.
Wao tamasha alijai mpaka mwite Diamond si Mbosso.
Mm.
Sisi hata kama akija nani, tamasha linajaa na watu wanakuwa full house.
Mm. Mm.
Umeona bwana, ukizungumzia Simba Sport Club au Simba Day unazungumzia full house. Umeona bwana, full house ndio wataalamu wa kujaza uwanja wa Taifa, uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ndio. Ndio. Mm. Kwa Yanga wao wanawaiga sasa.
Nimekwambiaje, miaka yote tokea Simba na Yanga zianze kuundwa, Yanga ni watu wa kukopi na kufest.
Mm.
Umeona bwana, sisi ndio wataalamu wa kuuza kuhusu uwekezaji wa jezi, tumeanza sisi.
Mm. Mm.
Kuona blaza, tukirudi uhalisia kabisa, Simba Sport Club ndio timu ambayo inagombewa na kuwa na wadhamini wengi.
Mm. Mm.
Umeona kila mtu anaitaka Simba Sport Club kutokana ina mwanga, tofauti na wenzetu bado hawana mwanga kuhusu mpira.
Ndio. Lakini kizuri si ndo kinaigwa?
Ndio sisi tumekwambia wazee wa kukopi na kufesti.
Mm.
Umeona bwana kwamba siku ya siku ndio wao wanaiga ili nao ndio hivyo klabu yao ipate kusonga mbele.
Ndio.
Ndio hivyo.
Okay, basi shukrani.
Nashukuru sana.
Hiyo video gani?